Wapendwa katika Kristo, kuna bwana mmoja aliniuliza swali, anasema, Father, mimi mara nyingi sana nyumbani kwangu kuna bundi anakuja, bundi mnene sana anakuja nyumbani kwangu pale, piga kelele, bundi analia sana. Sasa nifanye nini Father? Namfukuza lakini anabaki, namfukuza anabaki, mimi nakosa amani. Nifanye nini? Nifanye nini Father? Bundi anakuja nyumbani kwangu anapiga kelele, lakini bundi anakuja nyumbani kwangu anapiga kelele, nifanye nini? Nifanye nini? Namfukuza anarudi, nifanye nini? Nikamwambia njia ni rahisi sana, wala usiteseke wala usisumbuke, wewe kuwa mpole tu. Cha kwanza kabisa, endapo unaona kama nyumbani kwako huyo bundi amefika na anang'ang'ania pale, wewe usipambane kumrushia visiki vya moto. Hey, toka toka, na wafahamu. Hapana, usipanic, usipanic. Endapo unaona kwamba kuna bundi anafika fika pale kwako, wewe tulia, nenda chumbani kwako, kasali, mwambie Mungu Mwenyezi, naona pale nyumbani kwangu kuna bundi anafika pale mara kwa mara, bundi huyo anakuja, anapiga kelele pale, mimi ananitia hofu. Sasa Mungu, naomba yule bundi kama ni ndege kama ndege wengine, kama amekuja tu katika hali ya kawaida kwa mapenzi yako, basi naomba abaki pale pale kama ni kwa mapenzi yako. Lakini kama sio mapenzi ya Mungu, kama amekuja kwa mapenzi ya shetani, naomba aondoke katika jina la Yesu Kristo. Baada hapo utasali sala ya baba yetu mara tatu, utasali sala ya Salamu Maria mara tatu, atukuzwe mara tatu. Alafu naomba tena, Mungu Mwenyezi, naomba kama huyo bundi, huyo ndege aliyepo huko nje, kama amekuja tu hapo kwa lengo zuri, amefika kulingana na mpango wa Mungu, naomba basi abaki tu pale pale. Lakini kama amekuja huko nje kwa mpango wa shetani, naomba Mungu umfukuze aondoke mara moja. Unasali tena Baba yetu mara tatu, Salamu Maria mara tatu, atukuzwe mara tatu. Basi ukifanya hivyo kwa uhakika kabisa kabisa, yule bundi kama ni wa Mungu atabaki pale, lakini kama amekuja kwa mpango wa shetani, na uhakikishia 100% ataondoka, ataondoka tena faster, hata kaa ataondoka faster.